Super Tuesday ni Jumanne ya kwanza ya mwezi wa Machi ambapo majimbo karibu 20 yana uchaguzi, ambapo wapiga kura wa Marekani wa chama cha Republican na chama cha Democratic wanachagua wagombea wao wa kiti cha rais katika uchaguzi wa awali kuweza kushiriki katika uchaguzi wa Novemba mwaka huu 2024. Uchaguzi huu ni muhimu kwa sababu kuna wajumbe wengi ambao wagombea wanapata, na wagombea wanapopata wanakuwa wanahakika kwamba wanaweza kuteuliwa katika mkutano mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu. Katika uchaguzi wa mwaka huu kuna chama cha Republican, Donald Trump anaongoza akishindana na Nikki Haley. Joe Biden yuko peke yake, ingawa ana mgombea mwingine ambaye hajulikani sana, na Biden atakuwa ni mgombea wa chama cha Democratic namna inavyoonekana. Trump inaonekana vile vile atakuwa mgombea wa chama cha Republican. Alipata nguvu kutokana na uamuzi wa mahakama kuu ya Marekani siku ya Jumatatu kusema kwamba jina lake haliwezi kuondolewa katika uchaguzi huu baada ya Colorado mahakama kuu kuweza kumondoa katika orodha ya upigaji kura, wakisema kwamba ana mashtaka ya uhalifu kutokana na uvamizi wa Januari 6. Matokeo yakipatikana leo Jumanne, inajulikana wazi nani anaelekea kuwa mgombea wa kiti cha rais wa kila chama. Kwa hivyo kutoka hapa Virginia ambapo tumekuwa tukiripoti, mimi ni Abdul Shakur Abud.